Charlene Ruto, nakupenda sana. Charlene Ruto, nakupenda sana, ninataka nikuoe.
Kwa hivyo tunaomba serikali iingilie kati ili huyu kijana apate haki yake.
Ni takriban kilomita 9 kutoka eneo la Mtwapa tunafika kijiji cha Mtepeni kilichoko katika kaunti ya Kilifi. Tunafika nyumbani kwa mzee Mbogo, babake Nasri, kijana anayedaiwa kutaka kumwoa Charlene Ruto, mtoto wa rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto. Hapa familia ya Nasri inatufanyia mapokezi ya furaha. Inasemekana Nasri amezihifadhi picha za mrembo Charlene Ruto kwenye simu yake, huku kila wakati akiwasihi marafiki zake waweze kumjua mchumba wake anayempenda.
Charlene Ruto, nakupenda sana. Charlene Ruto, nakupenda sana, ninataka nikuoe. Nataka nikuoe uwe mke wangu wa ndoa. Charlene Ruto, nakupenda sana. Muda wote nakuona tu kwa TV, kwa simu, kwa magazeti, mpaka nakuwaza sana. Popote nilipo mimi nakuwaza wewe. Nakuwaza wewe sana. Kwa hivyo nakuomba Charlene Ruto, nakupenda sana, nikuoe uwe mke wangu ili tuweze kuwa pamoja, tuishi vizuri mimi na wewe, tuendeleze maisha yetu pamoja.
Mzee Mbogo alituambia kwamba amejihami vilivyo ili kuona kwamba familia yake na ile ya Rais Ruto wanaingia kwenye uhusiano mzuri.
Mimi sina shida, ataolewa ni mtoto wangu, mkasa mwanangu.
Mzee huyo alituambia kwamba ametayarisha mahari ya kumpa Rais Ruto.
Zangu ndo hizi kama mahari.
Mzee Mbogo ni mzee anayejihusisha na kilimo, kwani ni mwenye mifugo ikiwemo mbuzi na ng'ombe.
Okay, ni kama mnavyoona na venye mmeambiwa na babangu hapa, kama kwamba atanikabidhi hii mifugo yote hii yote yote hii yote, mbuzi hizi zote hizi, babangu amenikabidhi hizi ili niweze kumuoa.
Mimi jirani, naomba serikali iingilie kati kwa huyu kijana. Kila wakati anatuonyesha picha kusema ni huyu ni mtoto wa Ruto na ni mchumba wake.
Kwa hivyo tunaomba serikali
Kwa hivyo tunaomba serikali iingilie kati ili huyu kijana apate haki yake.
Tayari mzee Mbogo anataka kuwatuma wazee kuwasilisha posa, huku kibarua kizito kikiachiwa Rais William Samoei Ruto kutoa mwelekeo. Nikiripotia Mombasa Swahili TV, mimi nasalia kuwa Thoya Mwamure Nyundo.